Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, penzi la Romy 3D pamoja na Shilole linazidi kuwa la moto.
Ya, wanapendana mke na mume.
Lakini sasa watu wanasema kwamba Romy anapelekeshwa bwana.
Ya, wanavyodai hivyo kwamba Romy inaonekana hana confidence sana anapokuwa na yule mwanamke, na mwanamke anakuwa ndo mwenye confidence kuliko mwanaume. Lakini siku zote unajuaga kwamba mwanamke atakuwa uwe chini. Kwa hata kama ni mjuaji atakuwa ushuke tu. Yaani jifanye tu hata hujui kitu chochote, mwanaume ndo akuongoze nini, ndo hivyo. Lakini kwa Romy, Romy kanaonekana kapole sana, kanamsikiliza anachokitaka mke wake.
Na kina Juma Lokole anasema Romy juzi hapa alipigwa na Shilole.
Wazito sana hisia.
Alipigwa sana.
Mabanzi ya kuzidi.
Alipigwa sana, amini maneno yangu, alipigwa sana.
Alipigwa sana.
Nikisema alipigwa sana, alipigwa sana.
Sasa wanga mapenzi gani sasa? Unajua hayo Shilo nani yule Baba Levo siku ile anafunga ndoa, ameposti picha kwamba amefunga ndoa, akasema kwamba sawa dadangu umeolewa, lakini naomba kiburi, jeuri ukazi uviache.
Sawa. Sawa kabisa.
Ile tabia kuwa unampanda mwanaume kichwani, kujiona wewe ni juu zaidi yake, eti kisa tu unamzidi uchumi, labda kipato nini, wewe una pesa kuliko yeye, unataka muendeshe wewe, hicho kitu kiache. Umeachana na uchebe, ataifuata ni Romy. Romy naye atafikia tu atashindwa, asema hapana, maisha mimi siwezi, atabeba vya kwake, ataondoka. Kwa kama umeamua kuolewa kweli na umheshimu mwanaume, mwanaume abaki kuwa kichwa cha familia na wewe ubaki kwa chini, hata kama unamzidi pesa.
Kwa hata Baba Levo anajua huyu mdada ni mbabe.
Anamjua, ni rafiki yake kitambo sana. Kwa anamjua kwamba hapa ana tabia hizi, ameishi naye, anajua kwamba ni mkorofi, anajua ana tabia hizi na hizi na hizi, unajua zile za kupanda kichwani. Unajua ni kwa sababu unajua wanawake bana, kuna ujumbe fulani aliweza kutoa Kajala asubuhi kwamba kumthamini na kumheshimu, heshima kwenye familia ni kitu kikubwa sana, ni kitu cha msingi sana kwenye mahusiano pia. Unapomheshimu mwenzako, hata kama unamzidi kipato, kamheshimu. Hiyo yani yeye kwake inaongeza upendo. Anasema da, huyu hapa anazidi kila kitu, afu leo hii bado ananiheshimu hivi, ananijali. Da, yani unajikuta wewe ambaye unaheshimiwa unaongeza upendo mara mbili yake.
Nakubali.
Lakini kama wewe unakuwa vimba kwa sababu ya kipato chako, unamuona mwanaume hana maana, labda inakuwa sio ushikaji.
Kweli.
Harmonize pia ashawahi kuimba kwenye nyimbo yake, alikuwa anamwimbia Wolper, anasema kwamba mbaya zaidi sina kazi, nakosa senti 5 kipande, bora nikuweke wazi, ya nini nikufiche gambe tu. Ile anaimba kwamba sina doo lakini bado ananipenda. Yaani Jackie alikuwa kipindi hicho ana pesa kuliko Harmonize, lakini Jackie alikuwa anampenda. Ndio hadi Harmonize akasema kwamba hakika nimepata mwanamke ambaye ananithamini na ananijali, sina kitu lakini bado yeye anaonyesha kunipenda. Kwa mapenzi hivyo ndio yanatakiwa, ukimthamini mwenzako unajishusha. Hata kama ni mwanamke una pesa. Kuna wanaume pia ambao wana tabia za hivyo, anakuwa anamnyanyasa, unakuta labda unamzidi mke wako, unamzidi level hata elimu, unakuwa unamnyanyasa kwa sababu wewe hujui, uko hivi, unajua zile inakuwa sio poa.
Sasa Juma Lokole bwana hapa amechukua video ambayo Romy pamoja na Shilole wameweza kuposti na kusema kwamba Romy anavyobusu sasa kakangu huyu bwana kama ndege anadonyoa mchere. Aunty Ezekiel akaja akacheka kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mdomo kama kichongeo.
Kichongeo cha nini sasa? Kalamu au?
Yasa kwamba mbona kama anaogopa, alafu nimegundua lips zake kwamba lips zake Romy kama za Mwaisa, ila amependeza kwa sababu kwamba na wanaume wenye midomo ya gaucho, kwa kunuka midomo sasa ni hawajambo. Midomo ya gaucho maana yake?
Gaucho ni mchezaji anaoga na mdomo mkubwa hivi. Eti sijui ndugu yangu, sasa ndo nasikia hapo.
Bwana si wako ananuka mdomo. Huyo mwingine anasema kwamba kama choo.
Jamani.
Hey.
Watu wana mambo.
Kwa sababu kwamba nakutakia radhi. Mwingine anasema kwamba mama, kwa sababu kwamba we kweli, kwa sababu kwamba umenitia kinyaa, nimeona huyo kaka kama ananuka mdomo jamani. Mwingine anasema kwamba anasema kwamba huyu jamaa mbona kama anaonja mboga yenye pilipili.
Sio kuchumu kule.
Jamaa jiamini eh?
Kama vile ajiamini amini, unajua unaweza kumshua anakuja unanibusu nini? Nitakupiga makofi. Kwa hiyo anakuwa anaogopa ogopa, lakini mwanaume kama vile test mtambo hivi vipi?
Maana amepeleka kama test testia.
Ya one test.
Kadada kakisema ya fanya tu.
Okay, akaondoka anajiachia. Wewe jigaragaze kama anavyosemaga Baba Levo, kula kujigaragaza kwa shishi.
Huyu hapa anasema kwamba sio pusu ni busu. Kwa Sasa kwamba yule kigogo aliyetumiwa picha za utupu na mchepuko, kumbe simu alikuwa nayo mke, kwamba alikuwa nayo mke wa kigogo. Hatimaye na video kumbe alitumiwa bwana, kwamba hatimaye na video kumbe alitumiwa bwana. Imeanza kusambaa, nimewawekea kwenye Insta story, piteni mkaone haraka na kipande na posti sasa hivi. Anasema ni aibu kwa kweli. Tafuta followers.
Mfungo wa anatafuta followers hivi.
Sasa kwamba Shilole kapoteza mwanaume, kwamba Shilole akapoteza mwanaume kama fundi umeme.
Kapoteza mwanaume?
Sijui eti akapoteza mwanaume kama fundi umeme.
Sijajua. Kapotezaje yani, kampoteza yupi? Au Uchebe?
Hii hapa anasema kwamba mdomo chuchungi. Huyu mwingine anasema kwamba kuchuma kama kuchuma. Huyu mwingine anasema kwamba Juma kama Juma. Kwa sababu kwamba wamependeza jamani. Kwa sababu kwamba kwa hiyo tulio single tunateseka mpaka lini jamani?
Mateso. Maumivu mpaka lini?
Sisi masingle boy.
Maumivu yakizidi muone daktari, ushauriwe. Kuna washauri wengi ambao wanashauri mambo ya mahusiano. Kwa hiyo ukiona kama vile single boy wanakutesa mapicha picha mavideo kama kina Shilole ambao wenyewe kwenye mahusiano. Waone husika wa kushauri au tafuta wa kwako.
Yasa kwamba aogopa asijetiwa kibao, anabusu kwa shida. Da, kweli watu kumbe wameona bwana.
Oga gani hajiamini, anajua zile. Yaani unajua mbona hujiamini? Yaani Unajua huenda historia ya yule historia kwamba anapiga wanaume alafu cheki alafu ana pesa.
Wana pelekeshwa.
Unajua yani unakuwa yani mpaka unasema tu basi tu acha tu niishi tu hivyo hivyo kibishi, maisha yataenda hivyo. Lakini kikawaida inatakiwa kwanza, hata kama Shilole angekuwa anaona huyu mwanamke ambaye ananiogopa fulani hivi, unampa ujasiri yani. Unajua unampa ujasiri yani kwamba usiogope, yani kama nimekuuzi nipige makofi, nimekukosea hivi nifanye hiki na hiki. Unaona yani ile kumpa ujasiri ajiamini. Sasa hivyo unakuwa
Umruhusu kwamba nikikuuzi piga makofi.
Nikikuuzi labda unaona hapo nimekosea, unaona mambo yani umechukia, una haki ya kunionya. Unamwambia tu kunionya, sio kunipiga. Ukishamwambia tu kunionya atajijua mwenyewe kwamba kunionya unamuonya kwa njia ipi. Umeona vitu kama hivyo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema, mwingine anasemaje huyu kwamba huo ni wivu, kwa sababu kwamba mna dhambi nyie, kwa sababu kwamba anaogopa kubusu da, kwa sababu kwamba kwa sababu mwembamba sana mdomo, kwamba ndo okay, anasema kwamba kwa sababu ni mwembamba sana ndo maana unamsemaga tununu. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba Uchebe ana hali gani huko? Maana huko penzi ni mbashara.
Ashagazoea sasa hivi. Mwaka mmoja na sehemu kabisa anaona sasa hivi kawaida tu.
Kwa sababu kwamba du kuna wanaume hata ukinipa na hela juu mchukue sitaki. Anasema nikisema sana nitaambiwa wivu, mdomo koma. Kwamba huyu
hata kiambiwa kwamba mchukue Shilole na uchukue huyo mwanaume wa Shilole anakataa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, zaidi apita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.